The sermon title we are going to share today is Priorities in Life. Mambo ya muhimu sana katika maisha yako ni gani? Ningependa kusema ya kwamba katika maisha ya kila mmoja wetu lazima tuchague ni mambo gani tutayapatia kipao mbele, ni mambo gani tutayapatia priority, kwa sababu maisha yako uko na masaa tu 24 na siku 7 kwa wiki na miezi 12 na siku 365. Na huo ni muda mfupi wa kufikiria kwamba unaweza fanya kila kitu na maisha yako ambacho unaweza taka, na pia ni muda mrefu wa kuutumia bure. Kwa hivyo ni muda ambao umetosha kufanya mambo yale yanaweza kukusaidia sasa na katika maisha yanayokuja ambayo tunasema ni ya milele. Na kwa hivyo one of the things that God was putting in my heart is that life is all about priorities. Now, if you read the Bible in the book of Luke chapter 12 from verse 15, kuna mtu mmoja Yesu alizungumzia pale na alimzungumzia kwa maneno mazito. Luke 12 from verse 15, then he said to them, watch out, be on your guard against all kinds of greed. A man's life does not consist in the abundance of his possessions. And he taught them this parable. The ground of a certain rich man produced a good crop. He thought to himself, what shall I do? I have no place to store my crops. Then he said, this is what I'll do. I'll tear down my barns and build bigger ones, and there I will store all my grain and my goods. And I'll say to myself, you have plenty of good things laid up for many years. Take life easy, eat and drink and be merry. But God said to him, you fool, this very night your life will be demanded from you. Then who will get what you have prepared for yourself? This is how it will be with anyone who stores up things for himself, but is not rich toward God. Bwana asifiwe sana. Tunaona katika huu mfano ambao Yesu alisema ni ya kwamba huyu mtu, he is rich but foolish. He was a rich fool. Why was he a rich fool? It was about priorities. Bwana asifiwe sana. Na Yesu akipatiana this parable, alianza kusema ya kwamba take care because of all forms of greed. Because utajiri wa mtu sio katika mali aliyo nayo. Bwana asifiwe sana. I know some of us tumesoma juu ya watu ambao ama kusikiza juu ya watu ambao wameachieve so much in life na wakawa na mali nyingi, lakini unasikia wakiulizwa, if you are given an opportunity to start all over again, what could you do differently? I have heard some people say, I would give more time to my family. Praise the name of the living God. Hallelujah. Unasikia mtu mwingine anasema, I will give more time to God. Kwa sababu anaona amesucceed katika maisha katika eneo fulani, lakini bado katika hiyo success iko na emptiness. Kuna mambo anasikia kwamba hakuyapatia priority, lakini ni ya muhimu katika maisha. Na hivyo kama uko hapa na pengine priority yako katika maisha unaona ni kupata pesa nyingi, ningetaka niseme ya kwamba life is not just about money. Bwana asifiwe sana. And you'll be surprised ya kwamba when you have given your life wholeheartedly ili uweze kupata mali nyingi, utafika mahali na Mungu akikuangalia atasema, this is a fool. How can someone be a fool and he is rich? Praise the name of the living God. Because of lack of priorities. Mtu huyu unaona ya kwamba number one, hata hakuna mahali ana mention mambo ya family yake, hata hakuna mahali ana mention mambo ya Mungu, Anasema nimepata mali ya kutosha, sasa moyo wangu tulia, uko na mali nyingi ya kula siku nyingi. Na ningetaka kusema ya kwamba there are people who labor in this life, and when they think they have gotten everything, they start seeking down. Wamepoteza hata afya yao because it was not a priority. Siku zao za maisha haya zimekwisha. Ile mali yote walikuwa nayo, ndio wamekuwa bilionea. But it is appointed for a man to die once, and after death is judgment. Na ndio Yesu akasema in Matthew 16 verse 26, akauliza, what will it profit a man if you get the whole world, ukipata dunia hii yote, lakini baadaye uweze kupoteza nafsi yako? For what profit is it to a man if he gains the whole world and loses his own soul? Or what will a man give in exchange of his soul? This man alipatiana kutafuta mali in exchange of his soul. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So life is about priorities, but also priorities in life are determined by values. What do you value most in your life? Because your values or your value system determines your priorities. Praise the name of the living God. Kama mtu ana value utajiri, priority yake ya kwanza afadhali ya uwe, hajali jamii, hajali anything else, bora apate mali. So values are very important. For you to determine your priorities, you have to take time to determine what is important for me. Ni nini ya muhimu katika maisha yangu? Na unapo consider what is important for you, ni vizuri kuwa na kuangalia maisha sio tu katika maisha haya, lakini kuwa na eternal values ambazo utasaidika katika maisha haya na maisha yanayokuja. Because there are people, eternity does not mean anything to them. They don't have any value for eternity. Wao wanaamini akifa amekufa, na kwa hivyo kile anaweza pata maisha haya apate, lakini maisha ya milele hana haja nayo. Kwa hivyo for you to determine your values, number one, you must consider what is important to you. Bwana asifiwe sana. Lazima ukae chini ujiulize, what is important to me? Na wakati unafanya hivyo, ni vizuri that you don't just focus on external rewards. Usiangalia kwamba I'm going to get such money, I'm going to get this kind of status or approval from men. Wakati unaangalia what is important to you. Lakini pia kuna mambo lazima uyatilie maanani. So the list may include your spiritual life, it may include your family, the list may include your health, afya yako, it may include your work or your calling, it may include your relationships. Kuna watu they don't value relationships but they are important in life. Ni vizuri pia your values uweze kuangalia your personal life, any personal development. Ni vizuri hata kuangalia mambo ya resting, kupumzika. So ni vizuri list yako ya values zako uangalie what is important to me. Na nimeanza na list ya spiritual life kwa sababu as we are going to see later, the Bible says that the first thing the Bible says in Matthew 6:33, that seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all other things they shall be added unto you. That is what the Bible says. So according to the word of God, values ambazo zinaweza kukusaidia ni wakati kwanza unaangalia maisha yako ya kiroho. Mungu alikuwa ananifundisha kwamba values system yetu ni ya muhimu sana kama inaweza kupangwa kulingana na neno la Mungu. Jina Bwana lipewe sifa. Ukiangalia in the book of Luke chapter 14 and verse 15, The Bible says when one of those at the table with him heard this, he said to Jesus, "Blessed is the man who will eat at the feast in the kingdom of God." Jesus replied, "A certain man was preparing a great banquet and invited many guests. At the time of the banquet, he sent his servant to tell those who had been invited, 'Come, for everything is now ready.' But they all began to make excuses. The first said, 'I have just bought a field and I must go and see it. Please excuse me.' Another said, 'I have bought 5 yoke of oxen and I am on my way to try them. Please excuse me.' Still another said, 'I got married, so I can't come.' Then the servant came and reported this to his master. Then the owner of the house became angry and ordered his servant, 'Go out quickly into the streets and alleys of the town and bring in the poor, the crippled, the blind, and the lame.'" Praise the name of the living God. Parable hii inatufundisha why many people are not used of God, although God intended to use them. Because when they were invited, not just to that eternal banquet, but even in this life, that they may have a relationship with the Master, that they may be able to serve God, they gave excuses. The reason you give an excuse to something, it is because you consider priorities. Praise the name of the living God. Kile kinaweza kufanya mambo mawili, useme hili jambo sitaweza kulishughulikia, lakini hili jambo nitaweza kulishughulikia, ni kwa sababu ya priorities ambazo uko nazo. Mtu mmoja ambaye alifanya a study ya successful people, alisema there is one factor in all successful people, na akasema it is they put first things first. They set their right priorities. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba ili mtu aweze kuwa successful, lazima kwanza aweze kuset his priorities right. Na success hapa inaweza kudetermine what success means to you may not mean the same to me. Because somebody thinks success ni kama huyo the rich fool. Yeye anafikiria if I have a lot of money ambayo siwezi kusumbuka another 20 years, huyo anaweza kusema I am rich. Lakini mwingine success yake ni kama Paul. Paul anasema in the book of Philippians 3:7, "But whatever was to my profit, I now consider loss for the sake of Christ." Verse 8, "What is more, I consider everything a loss compared to the surpassing greatness of knowing Christ Jesus my Lord, of whose sake I have lost all things. I consider them rubbish that I may gain Christ." That is why I said that you must consider what is important to you. When you are setting your priorities, lazima useme what is important to me in this life. Paul alisema ya kwamba for me, I consider everything as rubbish. I accept that I lose everything else, but I may be able to know the surpassing greatness of our Lord Jesus Christ. Praise the name of the living God. So watu wale ambao walialikwa na hawakupata nafasi ni kwa sababu waliona ya kwamba karamu hiyo sio ya muhimu. Waliona ya kwamba mambo ya ufalme wa Mungu sio ya muhimu. Bwana asifiwe sana. And one of the things nilikuwa ninaona katika that portion of scripture, wakati mwenye alikuwa amenunua shamba akasema mimi niko na shughuli kwa sababu lazima niende nikaangalie shamba yangu. Lazima alikuwa ameiona wakati wa kuinunua, lakini lazima apate hiyo raha ya kustarehe, kuzunguka hiyo shamba. Unajua hata ukinunua nyumba ama gari mpya unataka kukaa naye uisikie. Mwingine akasema ya kwamba nilinunua wale ng'ombe wa kulima, lazima kwanza niende nikaone vile wanavyolima vizuri. Haikosi hata siku leo kuna mtu hakuja kanisa kwa sababu kuna kitu mpya alinunua.
Na ile hali akaona ya kwamba kanisa sio muhimu kama lile hiyo achievement ambayo nimefanya katika maisha yangu. Na kwa hivyo tunaona ya kwamba baadaye the servant aliambiwa kwamba enda katika barabara, tafuta masikini, tafuta vilema. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu wale nimealika kwa karamu yangu hawana nafasi. Do you see why many people are not used in the kingdom, although they have potential? It is because their priorities are not in the kingdom. Surprisingly, ukiangalia watu wengi ambao wanatumiwa in the kingdom of God, it's because they have nothing to hold on to. Utakuta ya kwamba watu wengi kuna mambo mengi wamejishikilia. Ha? So ukiwaalika katika ufalme, wako na manyumba, wako na magari, wako na mashamba, wako na pesa ya kwenda anasa. Lakini unajua ukialika masikini, ukialika kilema, yule hana kitu ambacho anapoteza. Yule hakuna kitu ambacho anashughulika naye sana. Ako na ule wakati wa kujitoa katika ufalme. Kwa sababu watu wengi hawana wakati wa kujitoa kwa Mungu. Hawana wakati wa kujitoa kwa ufalme. And that is one of the dangers. Hata hapa Kenya na Afrika, Mungu akitubariki tunaweza kuwa na the same problem. Ukiangalia hata kama hapa Afrika na hapa Kenya, utakuta ya kwamba watu wengi wanampenda Mungu na wanajitoa kwa Mungu. But ningetaka tujiulize the question kama if I was blessed na ningekuwa na mabiashara, manyumba ya rento, mashamba nimenunua, magari ya business, maroli, the same way ninajidevote kwa kazi ya Mungu, can I devote myself the same? Is it that I have made the kingdom a priority, ama ni kwa sababu sina jambo la kufanya kubwa? Na kwa sababu sina jambo kubwa la kufanya, najipata niko kanisani, najipata nashughulika na ufalme. Lakini kama kuna baraka na milango na mambo mengine Mungu angefungua, singepata nafasi. And so Mungu alikuwa ananisaidia kwamba, you see, to God it is also very hurting. Ha? Wakati umeandaa karamu, na karamu hii sio lazima isimamie mambo ambayo ni physical. Inaweza kusimamia kama saa hizi we are in the verge of a great revival. Karamu ya kiroho ambayo Bwana ameiandaa, anataka kudhihirisha utukufu wake. Mungu anataka kuonyesha matendo ya ukuu wake. Anasema kuna karamu, because the Bible says in the book of Isaiah 25 and verse 6, anasema on this mountain the Lord Almighty will prepare a feast of rich food for all the peoples, a banquet of aged wine, the best of meats and the finest wines. Hiyo ni karamu ya Bwana. Verse 7 inasemaje? Inasema on this mountain he will destroy the shroud that enfolds all peoples, the sheet that covers all the nations. Mungu anataka aandae karamu ya revival ya utukufu wake, ili katika mlima wa Bwana, katika madhabahu ya Bwana, katika nyumba ya Bwana atutumie kurarua sitara, because nations are covered with a covering of darkness. In the book of Luke chapter 10, when Jesus spoke about Mary and Martha, that is Luke chapter 10 and 30, from verse 38. The Bible says, as Jesus and his disciples were on their way, he came to a village where a woman named Martha opened her home to him. She had a sister called Mary who sat at the Lord's feet, listening to what he said. But Martha was distracted by all the preparations that had to be made. She came to him and asked, Lord, don't you care that my sister has left me to do the work by myself? Tell her to help me. Martha, Martha, the Lord answered, you are worried and upset about many things, but only one thing is needed. Mary has chosen what is better, and it will not be taken away from her. Bwana asifiwe sana. The point here is that Martha was not doing the wrong thing. Praise the name of the living God. Hallelujah. But it was a matter of priorities. Because if Jesus has come And you have the opportunity to sit at the master's feet. What is the priority? Is it go and prepare the food for the whole company? Praise the name of the living God that has accompanied him. Or is it to sit down at the master's feet? You know, sometimes tunataka kuwa very logical because logic itakwambia Yesu akuje kwako na haushughuliki, hautaki kumwandalia chai na amekuja na wageni. You know, logic sometimes ina prevail. Sio kwamba wakati mwingine hatuelewi priorities. Praise the name of the living God. Hallelujah. Lakini we want to be very logical. Bwana asifiwe sana. Nikikosa kufungua kazi siku moja, nikifunga kazi wiki mzima, nikienda kazi lunch wa masaa mawili kila siku kwenda kuomba. Praise the name of the living God. We want to reason as human as possible, kwa sababu tunataka kuona ya kwamba sisi pengine na watu wale ambao tunashindana na wao wa dunia ni kama tuko at the same platform. Lakini Biblia inasema ya kwamba for you seek ye first the kingdom and these things they shall be added unto you. So Yesu anasema ya kwamba mother, mother, what you are distracted, all these things that you are doing, you are being distracted. Mary has chosen the best or the better. What you are doing is good, but there is that which is better. So when you are organizing or arranging your priorities, unafaa kupanga mambo yale yote ambayo uko nayo. Na usikubali kila kitu katika maisha yako kiwe kama what we call a fire drill. You know, a fire drill ni wakati the firemen wana assemble na wanajitayarisha kutoka kwenda kuzima moto. Wakati huo there is nothing to spare. Na hata kama kuna mioto mitatu inaendelea, yote lazima izimwe na ikiwezekana at the same time, because you may save a life or a property. Lakini na wewe imagine umeweka mambo yako yote ni kama fire drill, ya kwamba hii lazima nifanye leo, hii lazima nifanye leo, hii lazima nifanye leo, hii lazima nifanye wiki hii. You are overwhelmed. Ni vizuri kupanga priorities zako na kufikiria, hii nisipoikosa kufanya leo, kuna polisi watakuja kunishika. Bwana asifiwe sana. Hii nisipofanya leo, kuna mtoto atakufa. Hii nisipoifanya leo, kuna mambo unayaondoa, unaona ya kwamba they are not priorities. Because unashughulika na jambo ambalo hata kama ungelishughulikia after 2 weeks ama even after 1 month, bado utasuluhisha. Lakini unakuta ya kwamba unanyima mambo yale ambayo ni ya muhimu nafasi katika maisha yako. Praise the name of the living God. Hallelujah. Can somebody say, I'm going to change my priorities? Praise the name of the living God. Hallelujah. I'm going to change. You must establish this one principle. Things which matter most must never be at the mercy of things which matter least. I repeat again, you must establish a principle that things which matter most must never be at the mercy of things which matter least. So lazima useme, this one matters most, this one matters least. You have to separate the urgent from the important. Because if Jesus is in your house and he is ministering, he may not receive the ministration, but he can take a cup of tea later. So lazima useme ya kwamba what matters most, ya kwamba saa hizi when the ministration is going on, let me be there. Praise the name of the living God. Hallelujah. Wengine time yetu na family hatuna kukaa na watoto. You are too busy. Ukitafuta school fees, ukitafuta pesa. Haujui unaweza kusomesha huyo mtoto akafika university, baadaye akakuweka majeraha. Kwa sababu haukuchukua time kumfundisha, kukaa naye. This generation, we need deliverance because our priorities are wrong. I will become what I prioritize. Kile ambacho nitapatia nafasi kubwa katika maisha yangu, hicho ndicho ambacho nitafanana nacho. Na kuna neno Mungu Paul alimwambia Timotheo as I finish in the book of 1 Timothy chapter 4 and verse 15. Be diligent in these matters, give yourself wholly to them, so that everyone will see what? Huh? Kwa Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba ukijipatiana kwa jambo lolote kutakuwa na nini? You can better your family. You can better your spiritual life. Praise the name of the living God. Hallelujah. You can even better yourself in personal development. Some of us, we don't have even time to read. Ni lini ulichukua kitabu moja ukamaliza? Na hicho kitabu kingekufanya uwe bora zaidi. Lakini it's not a priority. So unakuta vile ulivyokuwa 5 years ago, uko tu pale. Hakuna progress katika maisha yako. Jina la Bwana ipewe sifa. Kwa sababu haujachukua nafasi ya kusema ya kwamba I want to be a better person. Bwana apewe sifa. So that you invest in personal development. Praise the name of the living God. If you give yourself wholly to something, there will be progress. In the book of Acts chapter 6 and verse 2, the apostles of our Lord Jesus Christ, they said, what is our priority? Acts chapter 6 and verse 2. So the 12 gathered all the disciples together and said, it will not be right for us to neglect the ministry of the word of God in order to wait on tables. Hawa ni mitume wa Yesu Kristo, na walifika wakaona kazi imekuwa nyingi, huduma imekuwa kubwa, lakini wakasema ya kwamba haifai sisi to neglect, tuachilie kazi ya neno na kazi ya maombi so that we serve on tables. Ni vizuri tuchague watu watakaoshughulika na kazi hizi zingine na sisi tujipatiane kwa neno na kwa maombi. And because they set their priorities right, the first church ilikuwa na impact kubwa. They were able to turn their world upside down, although they were few. The reason they were able to do that, it's not that there wasn't a lot of business to do, but they said we must set our priorities right. Praise the name of the living God. Hallelujah. Somebody declare, I will set my priorities right. I will set my priorities right. In the mighty name of Jesus. This is a message that we need to set our priorities right. You want to let go something that happened in your life, something that you have gone through. And you are saying, sitaki kujigeuza kwa kitanda nikifikiria hii mambo. My destiny is in the hands of God. I want to let go and let God. Inua mkono wako mahali ulipo as I pray for you. This is one of the parts that touched my heart. Ya kwamba we can waste a lot of time. We can waste a lot of opportunities with the wrong things. Sema, Bwana Yesu, napokea neno hili. Nawaachilia mambo ya bure ambayo hayana faida. Hayatanisumbua tena. Nitasumbuliwa na mambo ya maana na mambo ya faida katika maisha yangu. Napokea uponyaji. Nakubali kusamehe. Nakubali kuachilia Bwana. Ponya majeraha. Ponya moyo wangu. Niwezeshe sasa nikainuke katika mambo yanayofaa. Amen. Baba, naombea mikono hii yote kuanzia siku ya leo, na achilia neema ya kutoka katika mambo ya bure, mambo ambayo hayana faida, mambo ya kutupotezea wakati na nafasi ambazo umetupatia. Ninatangaza neema ya tofauti. The mighty name of Jesus. I command every bitterness, go now. Every unforgiveness, go now. In the mighty name, every spirit of revenge, come out and go. Go now. Go now. Come out and go. I say go. Go now. Kilababoshata maganda. Kila roho iliyopata nafasi kwa kufunguliwa huo mlango, ninakuamuru ondoka, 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 ondoka. Nafunga huo mlango kwa damu ya Yesu na kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Hautatumia maisha yetu vibaya tena. In the mighty name of Jesus. Maisha yetu yatatumika kwa mambo ambayo ni ya faida. Yes. Thank you, Lord. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord.